Jamani, mama zangu samanini na wote kwa ujumla samanini kwa kuchelewesha mambo, lakini mambo yote yashakaa sawa na nadhani kila kitu kitaenda kama kilivyokuwa kwenye mpangilio. Naomba mniwe radhi jamani, samahani sana. Sawa sawa. Cyborg, alafu mbona unapenda kunifuatilia wewe? Kumbuka wewe ndo chanzo na matatizo yote ya ndugu yangu, mpaka nimempoteza ndugu yangu kwa sababu yako. Bado unanifuatilia fuatilia. Unataka nini? Nini unataka?
Mayo. Mayo. Oya. Unaelewa yani mazingira yangu. Alafu mazingira yangu huwa ninapoyahitaji nahitaji kwa wakati yani. Sikiliza mboi. Kwenye maisha yangu waga sipendagi dharau. Alafu umeona hapo? Hamna hata kitobo mmoja ambaye anaweza kuingia kodi zangu yani. Nguluma ndota. Naona masela wameguluma hao. Sio nafuata hela tu. Swala ya kufiwa, mdogo wako kafiwa, mdogo wako mwenyewe mchumbangu kwanza kafa na mtoto wangu. Ana kesi. Na wewe una kesi. Naomba pesa. I need money.
Sina hela kwa sasa.
Chepe. Kijibwa.
Sasa ndo nini mnafanya nini bwana? Mnanikosea jamani, hivi mnafanyia sio kabisa. Cyborg, sasa mnanifanyia nini ndugu zangu? Mbona mnanifanyia hivi? Cyborg, sio hivyo mnafanyia, sio ungwana kabisa. Mbona mnanifanyia hivyo jamani? Ah. Cyborg, hela ya msiba hiyo ndugu yangu. Cyborg, ah. Mbona mnanifanyia hivi jamani?
Oya, tulia wewe. Oya, sikiliza nikuelekeze sawa. Nguluma ndota.
Mbona mnanifanyia hivi jamani?
Mola wangu nishike mkono, majaribu yamefika kikomo. Mola wangu nitetee mwenzio, haya machungu yawe ngapi mama we? Ah, maumivu niache wewe. Ah, maumivu niache mie. Ah, maumivu niache wewe. Ah, maumivu niache mie. Sioni, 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 sioni msaada mimi, sioni, sioni faraja mie, sioni, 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 sioni amani ye, sioni, sioni faraja mie, sioni wekwenda mbali na mie, wewe tetezi wangu nani mie, wewe Mola ache maumivu yangu mie,
Sawa. Nakuja na bonge la ndinga kakaangu, nakuja unaendesha ndinga.
Da, I say. Na mimi nitaringa hapo, lazima niringe. Wale walikuwa wananidharau. Oh, Sengo hana kitu.
Sasa hivi wataonyesha kwa kupitia mdogo wangu tu hapo. Watakoma mbona. Pambana tu na mambo yatakaa vizuri mdogo wangu. Umenifahamu? Saa nyingine maneno naongea, yani mpaka anakuwa anasema da, Mungu akuweke na kama kuniondoa basi anitangulize mimi. Alafu wewe ubakie, uje badala ya mimi, lakini kwanza Mungu akuweke sana, kwa sababu naona ukubwa wa akili yako, naona ukubwa wa ufahamu wako. Kiukweli Mungu akuzidishie.
Mimi hiyo dua hata siitaki. Mungu, hiyo dua usiipokee. Kwa sababu kaka huwezi kuniombea kheri, alafu muda huo huo unajiombea wewe mabaya. Mimi sitaki hiyo dua. Kama ndio hivyo mimi sitaki hivyo. Hizo mali sitaki. Kama ndio hivyo Mungu anichukue mimi kwanza kabla hajakuchukua wewe. Kwa sababu mimi nikifa, wewe unaweza kumaintain vitu vyote vya hapa nyumbani. Yaani vikawa vipo vile vile kwenye leo.
Tuache kwa mdogo wangu, hebu endelea hapo nini sasa kwenye mkono wako.
Naumia sababu ndo njia nopita,
Haya bwana. Anyway, kaka bwana.
navumilia nami nipo siku tafika. Abachada abachede, mambo bado piga debe, mambo bado mseke mseke, mambo bado hajawa yote. Natamani iwe leo siwe kesho, siku yangu iwe special. Natamani iwe leo siwe kesho, siku yangu iwe special. Natamani iwe leo siwe kesho, siku yangu iwe special. Natamani iwe leo siwe kesho, siku yangu iwe special. Ora, ona mora, ora, ora, ona mora. Mito mabondo unanipitisha, ona mora, ona magumu unanionyesha, ona mora, ona, ona.
Mariam. Mariam. Mdogo wangu. Mariam. Mariam. Nini mdogo wangu? Mariam.
Vipi? Wewe unajizaila sielewi unalia nini? Kwani inakuwaje? Toba. Kafa. Hayo ndo matokeo ambayo wewe mwenyewe unayataka. Mimi so shida zangu. Mtoto kautaka na mimi nimempa, kataka midawa nimempa kabuya kafa. Basi. It's not my problem. Sawa? Au hivyo unavyoendelea kulia unaweza kaniletea nje, watu wanaweza kasikia huko nje. Naomba ukalilie nje. Sawa? Na akija polisi wewe ndio umeua. Kwa sababu huyu mdogo wako na wewe ndio umempa madawa. Mimi kwenye huo msala zipo. Kwenye huo msala mimi sipo. Au nikubaruzie sasa hivi watu wajae. Uwezo kubaruza mimi nao, mimi nimepita. Nimepinda mpaka upindo wenyewe unanikimbia. Wewe toka nje usiende kenzi sasa hivi. Toka bwana, toka. Nini?
Pole sana kwa msiba.
Shapoa, nashukuru.
Na kitu kingine, Sengo, naomba unisamehe sana kwa yote nilokufanyia. Najua nimekukosea sana, nimekuumiza kwa kutosha. Naomba unisamehe Sengo. Kumbuka niliyafanya yale yote kwa sababu nilikuwa nakupima kiasi gani unanipenda. Lakini nimejua ukweli kwamba Sengo unanipenda. Sisi wanawake huwa tunaishi kwa mashaka sana, kwa sababu nyewe wanaume huwa mnatuchezea na kutuacha, huwa mnakuwa hamna ahadi za kweli. Ila kwa sasa Sengo, nimegundua kwamba unanipenda kweli, na nilifanya hayo, nilijua moja kwa moja nyumba utauza, lakini kwa msimamo wako hujafanya hilo jambo. Nakupenda sana Sengo.
Nashukuru kusikia hivyo, na pia nashukuru kwa kunisamehe, na mimi pia nimekusamehe, na nimekuja kwako kuhitaji hifadhi kwa sababu pale sehemu niliokuwa naishi kiukweli nakosa amani, nakuwa napata usingizi wa shida sana, kwa sababu wale wote niliokuwa nao na faraja zangu pia wameondoka.
Usiongee hivyo Sengo.
Hamna, ndio hivyo hali halisi. Nimeona nisogee kwa mtu ambaye kwa naweza nikapata faraja, ambaye kuwa ni wewe, na nimesubutu kufika kwako kwa sababu nahitaji msaada wako. Nitakuwepo kwako kwa muda tu hapa, baadaye nitaondoka, nitasogea kufanya mambo mengine. Na pia napenda kumwombea samani mdogo wangu Radhia, aliyofanya alikuwa yuko sahihi, na nina imani alikukosea na aliumiza pia moyo wako.
Hapana Sengo, achana na hayo mambo.
Naomba
Kumbuka ukiongea hivyo unanikumbusha mbali Sengo.
Tetezi wangu nani mie wewe
Nimekwambia nimeshakusamehe, ila najua mimi ndo mkosaji pia.
Mola ache maumivu
nashukuru.
Ninakukaribisha Sengo, ishi kama nyumbani kwako.
yangu mie
Asante.
Tutakuwa wote na faraja ulioikosa naamini utaipata na kuahidi.
niache Baba, nitetee maumivu yangu mie nani nene nalia naumia nalia naumia. Fungu langu liko wapi? Ndugu zangu mko wapi? Maumivu niache wewe.
Nguluma ndota baruza kushoto mayo mayo, kuna mtu anatawala kuliko mimi. Kiniga gani huyu kaingia kwenye mtaa wangu alafu anatamba yani.
Chumba amelala ujue kama amezima hivi eh. Amezima kama mshumaa eh. Najua kila kikosi mimi ndo namiliki ujue. Alafu nikija kuona eti huyu hapa manzi yangu amelala hapa ujue dharau hapo inakuwa zeshen unajua. Mayo. Mayo.